Yes, bana mambo vipi? Kabla tujaendelea kwanza hebu shoot ile logo pale afu rudi niongee kitu. Hiyo logo ya S-Line hapo. Ehe. Njoo hapa, sogea hapa. 280. Okay, sawa, tuendelee. Sasa nimeona comments za watu nyingi wakidai kwamba mimi nilikuwa interview niliyofanya jana namharibia si biashara, si magari used yule. No, mimi simharibii biashara. Ila mimi nilichokuwa nakifanya ni kumprotect dealers ambaye mimi nafanya naye kazi, ambaye ameniuzia mimi gari. Siwezi mimi kuona kitu ambacho nakifahamu au mtu ambaye nafanya naye mimi kazi. Na mimi ndo asili yangu. Nikifanya kazi na wewe, mtu akaja kukuataki, mimi nalivaa hilo swala. Mimi kwa kweli nijisikia vibaya kwa sababu niliona ni kama ni mtu anapambana kumharibia biashara mwenzake kwa sababu anafanya biashara aina moja. Kwa nini nasema alikuwa anamharibia biashara kwa makusudi? Kwa sababu ukiangalia magari used, anajua tofauti za haya magari, gari aliyoiposti yeye na gari hii. Gari yenye logo ya S-Line ni tofauti na ile hii ni series nyingine kabisa. S-Line huwa ni sports, ina speed 280 tofauti na zingine. Kuhakikishia kwamba alikuwa anafanya makusudi, anajua bei ya hizi gari. Kuna clip ashai kuposti yeye mwenyewe akiuza gari kama hii hapa. Hebu iangalieni hii clip kwanza, afu niendelee.
53,800,000 tajiri. Walikuwa wanatafuta Audi Q5 S-Line Edition. Watu walikuwa wananiambia, bwana tajiri, tunapataje Audi kali ile ambayo ulikuwa nayo siku ile, mbona kali sana? Mimi nimeleta hii hapa Audi Q5 S-Line Edition, kali sana tajiri. Hii wale wa 300 wanakwambia 300 nakimbia humu uingii tajiri. Humu kama unafukuza upepo, nikipotea nimepotea. Gari mpya, spidi 280, gia 7, 53,800,000, S-Line Edition pamoja na usajili za kusajilia Audi hii hapo, Audi Q5 ina kila kitu, mziki, kila kitu unachokijua wewe, ndani safi, viti vya umeme, luxury, spring ina nesa nesa tu tajiri hapo. 53,800,000 tajiri. Audi S-Line Edition tajiri, S-Line tunazijua kwamba ni sport, gari inakimbia. Hii hapa watu wa 300 tajiri, umufate Audi Q5 kali sana tajiri, kali sana. Mimi natakia siku njema, yani napenda sana matajiri.
Okay. Sasa unataka uniambie huyu mtu ajui bei ya hizi gari? Mpaka sasa hivi imetengeneza confliction kwamba mtu akija kwa Tron akiulizia hivi gari kama ile ndaro shilingi ngapi? Akimwambia bana hii ni milioni 50 na hivi. Hamna, mbona nasikia hiyo, yani nimetengeneza mazingira ya kuharibu biashara kwa Tron. Ni kitu ambacho sio fair kabisa. Ni mtu ambaye kwa mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anafanya biashara, hutakiwi kufanya vitu kama hivyo kabisa wakati unajua bei. Ungekuwa hujui bei hiyo gari uliyoiuza hapo ya S-Line hiyo nyeupe, ungeuza hiyo bei, basi wauzie milioni 20 na hiyo. Kwa nini usiuze milioni 20? Kitu ambacho sio kizuri ni kufanya biashara kwa kuathiri biashara nyingine. Yaani kosa lake kubwa ni alivyoulizwa kwamba hii gari yako na Ndaro ni sawa, akasema eti yeye ni sawa, wakati anajua sio sawa, kwamba anatengeneza mazingira kwamba ionekane jamaa aliniuzia mimi gari ni tapeli. Na it's not fair. Kwa nini mseme tunaharibu biashara yake yeye kama yeye bila kuangalia upande wa pili? Kwa hiyo upande wa pili haharibu biashara, si ndio? Ni sahihi anachokifanya. Of course sisi tushamsamehe, na tulikuwa ni sehemu tu kukumbushana kwamba kitu kinachofanyika sio fair, na mimi sipendi kuona eti mimi niwe sababu ya jamaa biashara yake ionekane kama ni ya utapeli. Hapana, ndio maana mimi nikasema hapana, mimi nita stand kweli kuongea nini ukweli. Sasa hivi mtu akaenda kuulizia gari kama hii hapa, na sio kumharibia Tron tu, anaharibia dealers karibia wote. Ndio maana nani yule Nanasi anawaambia kabisa gari ni kama mchele, ukitaka ule mchele wa 1000 ni wewe, ila ni mchele. Ukitaka mchele wa 1500 ni wewe, ila ni mchele. Nanasi mwenyewe kanipigia asubuhi ananiambia hivi yule ana matatizo gani? Hivi anajua tofauti kati ya S-Line na gari yake aliyopost ile. Sasa wataalamu wa magari ameiona tu yake, akaniambia mbona hii yake ni 2011 sio 2015. Si unanielewa? Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kuwa anavifanya labda kwa kujifurahisha au kufurahisha watu bila kujua unaathiri vipi biashara za watu wengine. Mimi uniathiri kwa sababu mimi sio muuza magari. Ukubali bei ukatae, haviniathiri. Ninachojua mimi nina gari yangu ni sports speed hii hapa 280 S-Line Audi Q5 2015 nimenunua zaidi ya milioni 50.
Mimi ukataa kubali vinanihusu nini, ila mimi kichwa kinaniuma ni yule mfanyabiashara namwacha kwenye hali gani? Yeye inaonekana kabisa ni tapeli. Sio tapeli, ndio uhalisia. Watu wote wanaojua magari wanaelewa. Bana, mimi nimeongea kinyongo kimenitoka, yameisha. Na lengo kubwa ya kuongea hii ni kuweka vitu clear kabisa. Unaona watu wanapambana. Yaani watu wamekaga ni kama oya. Yaani sisi tubishe tu kukomoa. Hajui hata maana ya magari. Yaani kuna watu kutoka mtaani tu wana comment comment. Hajui magari, hajui lolote. Hebu waonyeshe tu tena mara mwisho hiyo logo ya S-Line hapa. Rudi hapo. Ukiona Audi haina S-Line na iongeza kwenye, hebu njoo hapo kwenye usukani. Ukiona Audi haina logo hii, hii hapa, hii logo hii. Basi na yenyewe ni cheap kazi, cheap kazi. Ila Audi ambazo nazijua mimi kuanzia milioni 50 lazima ziwe na S-Line sports car. Haujui.
Shemeji, naomba unisamehe, ni kweli nimefanya kosa, lakini sitorudia na kuhakikishia hilo shemeji yangu.
Come on, come on, come on, usiniite shemeji. Mimi sio shemeji yako, hapa ni boss. Shemeji tukiwa nyumbani.
Sawa shemeji, sirudii tena hilo neno kukuita shemeji.
Usitaje shemeji. Why, kwa nini unaniita shemeji?
Shemeji, mbona ninyosoa lakini?
Aya, nakunyosora tena.
Shemeji, sinyosoi.
Nakunyosora tena kwenye kipigo. Unataka kusemeje? Unataka kushindana na mimi? Hii Usiri Transportation haiendeshwi kwa hisia, ni kampuni kubwa. Tunahudumia.
Mlifanya siri kwamba hatutawapata, si ndio?
Hebu wewe sogea.
Hapo unajifanya sijui bosi bosi, unaona?
We, njoo.
Mizigo yangu jamani.
Nani shemeji?
Sawa, sitaki utapeli. Sawa, sitaki utapeli.
Wewe mtoe, mtoe.
Naweza nikaondoka. Unaona umeniumiza, unaona kesi inazidi kuongezeka.
Wewe ukorofi huo, kaa.
Mtoe.
Hata kama ni mteja.
Ameumia kweli?
Na ndio mizigo yangu bwana. Mizigo yangu, naombeni mizigo yangu. Mzigo wa kwanza sawa, nimetuma Zanzibar, sijaupata. TV inchi 104. Kilichoniuma mimi ni vinywaji ambavyo nilikuwa na siku yangu ya kuzaliwa, nataka vile vinywaji nivinywe nichanganyikiwe, hamjaleta.
Sawa, tungefahamiana kwanza.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Haina haja ya kufahamiana naye, anaonekana kabisa anavurugu, amechanganya ofisi. Sawa? Hapa ulipoingia panaitwa Usiri Transportation. Sisi ndio baba wa usafiri.
Ndio hao hao, mzigo wangu sijapata, usiri.
Ni hao sisi tunahudumia Tanzania nzima wewe.
Shemeji, sasa hapo sio Tanzania. Hiyo ni bara la Asia, ni huko.
Huku ndo wakina Messi huku. Umeona uongo, unaona? Umeona uongo uongo wenu.
Umenichanganya ni huku sawa, ni Tanzania wamesogeza kidogo huku picha. Ngoja nikwambie kitu. Hebu tazama. Umeona? Unasoma unaona hapo imeandikwa Usiri Transportation 2026 of sehemu ambazo sisi tunafanya safari zetu ni hapa. Tuna
Usitoe macho sasa, hebu naona hapo.
Da Dodoma.
yatoa haya, haiwezekani tayari hapo nje. Unanielewa? Tuna daa Dodoma huko tunapeleka.
Dharau.
Tuna magari yetu na hizi zote zinaenda kwa magari yetu. Tuna daa Arusha, tuna daa Morogoro, tuna daa Moshi, alafu na hizi ni ruti mpya. Moshi.
Zanzibar, mbona Zanzibar hamna?
Ndio hiyo nakuuliza wewe, umeona Zanzibar? Haya, ofisi zetu tuna Kariakoo, Shekilango, Mwenge, Makumbusho, Mbagala, Tabata. Haya, umeiona wewe ulituma wapi mzigo wako? Hebu tuambie.
Vingunguti.
Sasa Vingunguti umeiona?
Vingunguti hamna ofisi.
Vingunguti umeiona hapo?
Lakini umekunywa pombe asubuhi. Wewe umechanganya ofisi. Sisi ofisi zetu ni hizi. Kama ulienda hapa na lazima walikupa risiti.
Ulipata receipt?
Risiti ya kulipa walisema sijui eti umeme hamna.
Nani shemeji? Nimekuita tena shemeji. Nani?
Boss.
Mtoe huyu, mtoe, muoneshe.
Kwa hiyo sasa manake hapo sasa nilipigwa, si ndio? Manake nilienda kwenye kampuni ambayo sio amkuwa nyinyi, si ndio?
Utume upya na sisi. Tuma upya na sisi Usiri.
Hatukuwa sisi, ndio maana kuna mtu yeyote sio unaiona hapo ulikutana naye.
Hapana.
Sasa tunaomba uwe mstaarabu. Siku nyingine ukiwa na mzigo leta hapa ofisini, utapewa risiti na ruti zetu ni hizo hapa.
Ah, kwa ofisi ni Kariakoo, Shekilango, Mwenge, Makumbusho, Mbagala, Tabata.
Kumbe unajua na kusoma kabisa.
Wewe unakaa wapi?
Eh?
Wewe.
Tabata.
Sasa kama unakaa Tabata pale tuna ofisi, ulikuwa unaenda kutafuta huko Mpiji Majo, ulikuwa unamtafuta.
Basi nimeshakuelewa sasa, usinichambe jamani. Si nishakuelewa, nitakuwa nasafisha na Usiri Transportation.
Sasa mtu unasafirisha vinywaji kweli vinaenda Zanzibar. Huyu ni mkweli.
Shatapeliwa sasa.
Na wewe umekaa kama shemeji yako. Ningepigwa mimi angenizuru, si dadako alikuwa mpweke.
Wewe umesema nikuite boss.
Samahani shemeji. Narudia tena shemeji. Sasa naomba utafanya mpango. Magari mawili yanatoka hii ruti yetu mpya ya Arusha Bomang'ombe yameenda kupeleka vyombo vya ndani, kuna mtu anahama.
Shemeji, usimamie tena hiyo kazi.
Sawa.
Nasema tena shemeji. Usimamie hiyo kazi. Sawa, umeshanielewa? Hapo usilete hisia. Dada yako aniendeshe na wewe uje uniendeshe.
Sawa.
Mimi sio gari.
Sawa.
Umenielewa shemeji?
Sawa boss.
Haya, mwambie mtu wa nini mchana.
Mchana sasa, muda mchana.
Hiyo kazi atafanya dada yako. Mbona shemeji? Come on. Shit.